Ni kweli Mo anaiibia Simba kama ambavyo watu tunaaminishwa?
Kwa sababu ana akili kubwa ya biashara, lazima ambayo yuko chini yake ufeel inferior kwamba huenda akili zake zinapitiliza, anafika mpaka kwenye kuibia. Lakini njia sahihi ya kuendeleza hivi vilabu ni kuwakabidhi hao wenye akili ya biashara. Imagine nani angeenda kudiscuss bilioni 5, mkataba bilioni 5 pale Msimbazi? Nani angeweza kukaa kudiscuss bilioni 10 mkataba wa miaka 10 pale Jangwani?
Kwani kuna mkataba wa bilioni 5 bwana na Albogasti, kuna mkataba wa bilioni 5 wapi?
Watu tunaingia tunaona
Hakuna.
Meja.
sasa.
Upi? Upi?
Eh?
Upi? Albogasti bwana, acha kuchekesha bwana.
Udhamini wa hivi vilabu kwa main sponsor
Sikuna udhamini wa vilabu.
Kutoka wapi?
ni miaka mingapi?
Sikuna hizi za kifuani tunaambiwa kuna milioni na mikataba inatangazwa.
Sikiliza, shamba la bwana, sikiliza, shamba la bwana Heri, mali ya bwana Heri. Umeelewa? Unaposikia Simba, unajua Simba na Yanga hivi hizi klabu zimekaa kiujanja ujanja na hakuna mtu wa kuuliza. Leo hii mimi nikiwa, sikiliza, mimi
Ujanja ujanja vipi Meja?
nikiwa mwenyekiti wa Simba au nikiwa rais wa labda wa Yanga, nina uwezo wa kusema tumepokea bilioni 10. Nani anaweza kaniuliza?
Sasa wewe vipi kuhusu ya makampuni?
Hakuna wa kuuliza. Sikiliza, kuna issue ya bilioni 20, umeelewa? Issue ya bilioni 20 mpaka sasa hivi ya uwekezaji.
Ipi ya uwekezaji?
Ukiuliza hiyo, watu wanapata hasira tu. Umeelewa? Kwa sababu gani? Siasa na mpira vimechanganywa pamoja. Kwa hiyo hakuna mkataba wa bilioni 5.
Wewe hiyo bilioni 20 unataka ifanye nini?
Sikiliza, hakuna mkataba wa bilioni 5 kati ya Simba na Yanga kwenye issue yoyote. Hakuna. Kampuni yote iliingia bilioni 5.
Unaamini kwamba thamani hiyo hamna?
Hakuna.
Wewe uko nyuma.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nimemwacha nilindie.
Onana ni aina ya mchezaji ambaye ana vitu vingi sana mguuni ambavyo havina umuhimu sana kwenye kuisaidia timu. Ana vitu vingi mguuni nadhani ambavyo binafsi vitakuwa vinamnufaisha na sio timu. Lakini kwa timu ezi Simba kwa ukubwa wake, kwa hiki ambacho Onana amekionyesha kwenye mechi alizocheza, nadhani sidhani kama ni mchezaji ambaye anaweza akaipeleka kule Simba inakotaka kwenda. Anaonekana off the ball bado sio mchezaji ambaye anaweza akaanza kuwa responsible kuanza kukaba, na ndio maana Robertinho alikuwa anamchukua Kibu na kumwacha yeye, kwa sababu anahitaji picha zote mbili. Onana akiwa na mpira na anahitaji kufanya vitu vingi vitokee, wakati kuna muda anaweza akacheza 1-2 akaondoka.
Hawajui nini wanachokizungumza. Kwa kifupi, mashabiki wa Simba hawajui wanazungumza nini, hawajui tatizo. Tatizo la Simba lilianza baada ya Babla Gonzalez kutoka. Umeelewa? Babla ndo alikuwa anaifanya Simba ionekane imara. Umeelewa? Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anatoa fedha kutoka kwa Mo, alafu anazifanyia yeye uratibu. Shida ya sasa hivi, pesa ikitoka kwa Mo, ipite kwa Mangungu, ipite kwa Try Again, si ipite kwa Mjanja gani, kwa Kajua, si nani nani, umeelewa? Wanagawana gawana kiujanja ujanja, ndio maana tumefika hapa. Sasa kinachotafuna sisi ni kwamba sisi hakuna mtu ambaye anaaminiwa na bosi moja kwa moja. Yanga wamefanikiwa, na nilizungumza hapa nikapigwa mawe kwamba nisikilize, amewekwa na nisikilize vizuri.
Kwani Trageni kawekwa nani? Kawekwa na Mo.
Nilizungumzaje? Simba tunatakiwa tuwaige Yanga, tuiuze timu yetu kama Yanga walivyoiuza.
Kwani Yanga kauza?
Watu hawajaelewa. Sikiliza. Kwa sababu gani? Maana ya Yanga kuuzwa ni nini? Yaani Engineer Hersi, umeelewa? Yeye ndio mwenye kila kitu. Yaani hata waite wa miogo, awaambie siku wanyoe vipara, Yanga wananyoa vipara, waje na vipensi wanakuja. Kwa sababu gani? Yeye ni msemaji mmoja tu, anatoa pesa kutoka kwa bosi, alafu yeye pia naye ni bosi vile vile. Kwa hiyo hakuna kelele kelele kuhusu hela.
Yaani in short tajiri anamwamini Hersi.
Yes. Sasa Simba Mo anamwamini nani? Unasema huyo Try Again ni rafiki yake Mo.
Ndo kamchagua, yani ndo kamchagua
Amemchagua. Lakini Try Again na Mangungu hawaivi.
Kwa hiyo ni vurugati.
Ndio maana.